Tuangalie formula nyingine au function nyingine kwenye MySQL. Hii inaitwa between function. Kwa sababu naomba nizichukue data zote kwanza, ili ninaposema between uione inafanyaje kazi. Kwa tunazijua data nzima za table yetu. Naomba tuziview data zote. Hizi ndio data zote za table, sawa. Sasa naomba tuchukue between function inafanyaje kazi. Between function hii ni function ambayo italikuletea data ambazo zipo kwenye set, kwenye criteria fulani ambayo ipo kati ya data fulani ambazo unazitaka. Kwa mfano tuandike select all from student. Sasa hapa itafuata condition where score sasa tunazama ziwe between, where score between 50 and 100. Tuchukue mfano huu. Tuchukue kwamba tutachukua wanafunzi wote ambao wapo katikati, score zao zipo kati ya 50 mpaka 100. Sawa? Kwa tukichukua hizo tuone inaita nini. Utaona sasa kama imechukua imesema between 50 and 100, manake imeleta data zote ambazo ziko kati ya 50 mpaka 100 na 50 yenyewe ikiwemo. Kwa mfano unavyoona hapa imechukua wale wenye 50 wote wote imewachukua imewaleta hapa kama unavyoona. Kwa data zote zimekuja kama unavyoona hapa. Hapa tuchukue tena, labda unaweza ukasema, unaweza kuongeza na criteria. Kwa mfano tena maandika hapa, labda tuende kwa mfano tumesema hapo from student where score between 50 and where, tuseme order by student ID, labda tuseme descending. Umeona imezichukua zile data kama zilivyo na zizi order katika descending order. Maana tunasema descending order kuanzia mkubwa kwenda mdogo, kama unavyoona hapa imejigeuza. Sawa, kama unavyoona hapa imesort vizuri unavyoona. Na tuone tukienda ascending, student ID ascending, utaona imesort kama unavyoona hapa. Nadhani umenielewa vizuri hiyo between inavyofanya kazi, maana inachukua data between nini. Kwa mfano nataka chukue kati ya waliopata kati ya, kwa mfano tumesema kati ya 50 na 100, maana tunachukua kati ya 50 na 100. Nadhani nimeeleweka. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, pia share video zetu. Asante sana.